Ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku hii ya leo ikiendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa, wenyeji Young Africans Yanga wakiwakaribisha KMC ama Kino Boys. Matangazo haya utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia ni sikukuu ama ni sherehe ya kutimiza mwaka mmoja kwa Rais Samia Suluhu Hassan tangu awepo madarakani mpaka sasa ametimiza mwaka mmoja, na sherehe hiyo itafanyika hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa akialikwa kama mgeni rasmi kwenye mchezo huu Yanga dhidi ya KMC. Lakini pia ukiangalia mara mwisho Yanga alicheza mechi ya kirafiki ambayo ilikuwa ni ya kuchangia Ali Kimara Foundation ambayo Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kuchangia milioni 15 katika kuwezesha kampeni hiyo ya Ali Kimara Rare Disease Foundation. Na siku ya leo amealikwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa kama mgeni rasmi kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo. Matangazo haya utayapata kupitia hapa hapa Henge TV. Nikusihi sana subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kupata habari za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia Yanga alishuka dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Somalia. Hiyo ilikuwa ni mchezo wa kirafiki ama mchezo wa hisani ambapo ulitamatika kwa sare ya 1-1 katika dimba la Azam Complex Chamazi. Lakini ukiangalia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi ya mwisho Yanga alishuka dimbani katika dimba la CCM Kirumba Mwanza dhidi ya Geita Gold, na mchezo utamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kujizolea alama tatu muhimu na kuendelea kusalia kileleni juu. Lakini katika upande wa KMC alishuka dimbani katika dimba la Azam Complex Chamazi dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union, na mtanange ulimalizika kwa Coastal Union kuibuka na ushindi wa bao 3-2 dhidi ya Kino Boys ama KMC. Siku ya leo KMC wanaalikwa hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa wakialikwa na Young Africans. Je, watachomoka Yanga ama KMC watachomoza na ushindi? Yote hayo yatajulikana ndani ya dakika 90. Ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa Young Africans anashikilia nafasi ya kwanza akiwa mchezo 17 akiwa na alama 45 akifuatiwa na Simba mwenye alama 37, Azam alama 28 akiwa nafasi ya tatu. Lakini KMC anacheza na Yanga leo yupo nafasi ya saba akiwa na alama 22 akiwa amecheza michezo 17. Ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Buluza Mkia mpaka sasa ni Tanzania Prison mwenye alama 13 akiwa michezo 18 akifuatiwa na Mbeya Kwanza akiwa nafasi ya 15 akiwa amecheza michezo 18 mwenye alama 14. Mtibwa Sugar nafasi ya 14 akiwa amecheza michezo 18 nafasi ya 14 akiwa na alama 19. Biashara United akiwa na alama 19 michezo 18 nafasi ya 13. Hiyo ndio ukiangalia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulivyokaa. Yanga anashikilia nafasi ya kwanza akiwa na alama 45, wa mwisho ni Tanzania Prison akiwa na alama 13 nafasi ya 16. Kabla ya kukupeleka uwanjani kuona nini kinachojiri katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, kwanza tumeshuhudia hapo awali burudani safi kabisa kutoka kwa wasanii mbalimbali akiwepo Jay Melody, lakini tunamuona tena Chege Chigunda akiwepo na akitumbuiza vyema kabisa. Tumeshuhudia pia michezo ya awali kabla ya mchezo huu kuanza wa KMC dhidi ya Yanga. Tumeshuhudia burudani safi kabisa, na sasa tunaenda kushuhudia burudani ya mwisho, burudani safi ambayo imetufanya tufike hapa na lengo kuu la kufika hapa ilikuwa ni Young Africans dhidi ya KMC, na burudani hii inaenda kuanza muda si mchache, dakika chache muda huu burudani hii inaenda kuanza mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Line up kikosi kinachoanza kwa siku ya leo cha KMC dhidi ya Young Africans, namba 1 Juma Kaseja, Hasani Ramadhani, Nixon Kibabage, Sadala Lipagwile, Andrew Vincent Chikupe, Dante Abdalla Hamadi, Awesu Awesu, Emmanuel Mvuyekule, Mateo Anthony, Edi Lipagwile, Emmanuel Ilamfya. Hiyo ndiyo line up ya kikosi Cha KMC dhidi ya Young Africans. Katika upande wa substitution namuona Shikalo Ramadhani, namuona Ismaili Gambo, Abbas Kapombe, namuona Hasani Kabunda, namuona Buyoya Abdul Hilali pamoja na Kenny Ali. Hiyo ndiyo lineup ama kikosi cha KMC kinachoanza kwa siku ya leo dhidi ya Young Africans. Katika upande wa Young Africans namba 1 ni Djigui Diarra, Shabani Juma, Sodea Bemba, lakini pia namuona Yasini Mustafa, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Yani Kibanga la Litombo, Hadi Aucho Dokta, namuona Dennis Nkane, lakini pia Faisali Saumu Feitoto, Saido Ntibazonkiza, lakini pia na Fisto Kalala Mayele mzee wa kutetema yupo hapa. Lakini katika upande wa substitution namuona Msheli, Poboxa, Baka, namuona Kaseke, Balama Mapinduzi, Zawadi Mauya Yusufu pamoja na Heritier Makambo, bila kusahau Farid Musa Maliki. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi cha Young Africans kinachoanza kwa siku ya leo katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kuwa unapata habari za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia utakuwa kwanza kushuhudia nini kinaendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa siku hii ya leo. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga akishuka dimbani dhidi ya KMC ama Kino Boys. Lakini pia unaweza kudondosha komenti yako fupi kwa ajili ya kuweka utabiri wako, nani ataibuka mshindi kwa siku hii ya leo, ama Yanga ataibuka mshindi, KMC. Yote haya yanawezekana ndani ya dakika 45 kipindi cha kwanza na dakika 45 kipindi cha pili. Yote hayo yanawezekana. Sisi tunaenda break fupi, timu zikiwa zinaingia uwanjani kwa ajili ya kujiweka sawa tunapokuletea matangazo haya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi za sauti tukiwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tunaporudi tutakuletea simulizi dakika 45 kipindi cha kwanza na dakika 45 kipindi cha pili. Usiondoke, baki kwa kusubscribe na utakuwa kwanza kujua nini kinaendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa.